Kwenye dhambi. Tukae kidogo hapo hapo. Yesu alisemaje pia? Yesu alisema anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maanake mwili na roho vinashindana. Mwili na roho vinashindana, kuna mashindano. Mmoja asome hiyo, ni Mathayo 26:41, Mathayo 26:41. Mwingine afungue Wagalatia 5:16, Wagalatia 5:16 na 17. Tuanze na hiyo Mathayo 26:41. Haya, karibu Mathayo 26.
Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Aha, hapo sasa, si umeniona hapa, nimewaambia si kunena kwa lugha masaa 2, masaa 3, kufanya hivi. Roho iko radhi, lakini mwili ni king'ang'anizi kweli. Yaani huu mwili hauendi mbinguni. Halo, nani anajua mwili hauendi mbinguni? Huu mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Mbinguni ni roho. Kwa hiyo mwili unapinga, unaweza ukapania, unataka kufanya maombi, unataka kitu fulani, lakini mwili unakukatalia kabisa. Ipumzika kidogo, umechoka. Na Mungu mwenyewe si anajua tu, Mungu mwenyewe si atakusaidia tu. Mwili huo. Soma hiyo Wagalatia, soma Wagalatia, Galatia 5.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Hamwezi kufanya hizi zimeshindana. Hebu fanya hivi mikono, yaani roho ikienda mbele kidogo, mwili na unasema ana wewe umezidi sana, ngoja mimi niende mbele zaidi. Yaani mwili na roho zinashindana. Hebu fanye yaani ni mashindano. Tufanye sasa, huu ni mwili na hii ni roho. Umekuwa wa kiroho sana, uwe na hekima. Zinashindana kwa nini? Kwa sababu mwili wenyewe hauna mpango wa mbinguni. Mwili si utazikwa hapo makanyagio hapo. Kwa hiyo mwili unashindana, kwa hiyo hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa hiyo kuna upinzani. Tunapotaka kufanya mambo mazuri ya kimungu, mwili unagoma. Mwili unasema inatosha sasa, na we roho sasa umezidi mno. Jana kanisani, wiki iliyopita eti uliomba, sasa unataka tena ufunge.